Joseph Ndegwa Ndungu na niko hapa kukuuliza swali na kukuelezea wewe mwenyewe ujiangalilie ama wewe mwenyewe ujichunguzie. Swali ni, kuna wa kuaminika kweli? Kuna mtu ambaye anaweza kweli kuaminika? Dunia hii hakuna unayeweza kuamini, si rafiki yako, si mama yako, si ndugu yako. Najua wengine mmepitia katika njia nyingi na kweli umeona kweli hakuna wa kuaminika. Serikali inaaminika, masipitali yanaaminika, mashule yanaaminika, watu wanaaminika. Hata si mambo ya serikali, kwa sababu tumeona kwamba serikali bila mtu si serikali. Kwa hivyo watu wanaaminika. Umesikia mambo mengi sana ambayo ya kutisha sana ambayo tumepatia ama tumetegemea kuamini wengine, alafu uaminifu unapotea kwa sababu ya mambo yaliyoyafanya, mpaka unashangaa vipi rafiki yako, mama yako ama mwingine anaweza kukubadilika namna hiyo. Kwa hivyo sasa ndio tunakuja sote kwenye kikundi hichi cha Desteni ama kwenye kikundi hichi cha Destonians kutoa kila siri ambayo uko nayo ndani yako. Yaani tunaendelea polepole kuandika chini, unaandika siri zote zile uko nazo, alafu unazisamehe kwa sababu hizo ndizo tumekuwa siri zile ambazo hakuna mwingine ambayo anayeona, wewe mwenyewe peke yake, ambazo zinatembea ama zinakuja kwa wingi akilini kwako, ambapo unapomuona mtu unazungumza juu yake peke yako ndani yako. Sasa hizo ndizo siri ambazo sisi tunakuja hapa na tunazitoa chini, unaziandika chini zote, unazisamehe kwa sababu ndizo zimekuwa binadamu. Binadamu haaminiki kamwe, kwa sababu anasema jambo moja alafu anakuwa wa kubadilika. Lakini hata si kubadilika, kwa sababu mwanzo hata hakuwa na nia ya kufanya alivyokuwa anasema, hakuwa na nia kabisa. Nia tayari ilikuwa katika akili zake, katika siri ya akili yake anavyotaka kufanya. Kwa hivyo ndio tunakuja polepole tubadilishe huu ulimwengu, tubadilishe maisha tunavyoishi hapa duniani. Ndivyo maana tunatoa suggestion ama tunatoa nitaita suggestion kwa sababu nimekosa jina la Kiswahili. Equal money systems. Equal money systems ni kusema watu ama binadamu wote waweze kusambaziwa pesa sawa, binadamu wote waweze kupewa kiwango sawa cha pesa dunia mzima. Ndipo tutaanza kutoa udanganyifu, uongo, ulafi, corruption, ulaghai na mambo mengine sana, kwa sababu mambo haya yote tumeona sababu yake ni pesa. Sababu ya jambo lote linalotendeka dunia hii ni kuhusu pesa. Kwa hivyo pesa zikipewa kila binadamu duniani, maisha na jinsi tunavyoishi yatabadilika. Tuanze kuaminiana, kwa sababu hatuaminiani kabisa. Ninavyokuambia, yale yaliyo akilini mwangu sio huwa nayazungumza, yale yaliyo akilini mwangu sio ambayo nasema mwenyewe hasa binafsi. Nimeyaficha yale mwenyewe nataka kuyafanya. Ndio nasema hakuna serikali Bila watu, hakuna makampuni bila watu. Kwa hivyo tukisema serikali ni mbaya ama tukisema makampuni ni mabaya ama tuseme nchi fulani ni mbaya ama hapana, nchi haina shida, kampuni haina shida, serikali haina shida. Wenye kuwa nyuma ya wenye kuandika laws, wenye kuandika mambo yanayotakikana kufuatwa, hawaandiki kutoka ubinafsi, wanaandika kujilinda, wanaandika kujilinda wenyewe. Kwa sababu hata tukiangalia kwa nini kuna wezi, ukiangalia kwa nini kuna wezi, unaweza anza kusema na unung'unike na useme tunasema upuzi, lakini kama mwizi angelikuwa na pesa kungekuwa na mwizi gani? Mwizi angekuwa. Kwa hivyo angalia binadamu, ni wakati wetu, tunazaliwa, tunatembea duniani, alafu tunatoweka, alafu tunawacha vile tulikuta dunia na tunatoweka, na tunawachia watoto wetu ambao bado wanaendelea na taratibu hizi walizokuta ama zile tulizowaelekezea. Kwa hivyo jiunge na sisi www.destiny.co.za. Jiunge na sisi kwenye program ya kujibadilisha. Najua iko kwenye lugha ya Kimombo, lakini kwa wakati ujao, kwa usaidizi wa wengine ambao watakuwa wameingia kwenye kipindi hichi, watasaidia kutafsiri haya. Kwa hivyo tunasema hatuchagui, tunataka ubora wa uhai, ubora kwa kila mtu. Ukiwa na nia ya ubora kwa kila mtu, itakuwa ni bora kwangu pia. Asanteni.